Mtu wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa neema na nafasi aliyotupa tena ya kuwa hai, maana kuwa hai ni neema, ni neema ya ajabu. Lakini bila kupoteza muda kabisa, leo niende kwenye somo langu linasema, kwa nini tunafunga na kuomba? Kwa nini tunafunga na kuomba? Kwanza napenda ufahamu kwamba wanadamu wote tulimkosa Mungu sana pale Edeni. Tulimkosea Mungu sana na tukapungukiwa na utukufu wa Mungu. Wanadamu pale Edeni tulipotea, tulikwenda mbali. Mwanadamu aliyeumbwa mwanzo pale Edeni si huyu mwanadamu aliyoko hai duniani sasa. Mwanadamu aliyekuwa pale Edeni alikuwa na uwezo mkubwa wa kufikiri. Mwanadamu aliyekuwa ameumbwa pale Edeni alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kutenda. Alikuwa na uwezo kama Mungu alivyo, ndivyo mwanadamu aliyekuwa pale Edeni ndivyo mwanadamu alivyokuwa. Lakini baada ya dhambi mwanadamu ameharibika, amekuwa kitu kinyonge sana. Mwanadamu leo hii anapigwa na magonjwa, mwanadamu leo hii anapigwa na hali nyingi mbaya, ni kwa sababu ya kumkosa Mungu. Unajua, kufunga si lazima, lakini kufunga ni kwa wale watu ambao wanataka kuirudia picha waliokuwa nayo pale Edeni. Ndio maana ukisoma Biblia yote tangu mwanzo mpaka Ufunuo, hakuna mahali hata pamoja ambapo Biblia imeagiza watu wafunge kwamba fungeni na kuomba, bali Biblia tu imeongea kama pendekezo fulani, na imetoa mifano kadha wa kadha ya watu ambao waliwahi kufunga na kufunga kukatoa matokeo. Lakini Mungu hakuwahi agiza mahali popote kwamba wanadamu wafunge, ila Mungu aliagiza kwamba wanadamu waombe. Kuomba ndipo Yesu anasema kwamba kesheni mkiomba, lakini kufunga Yesu hajaagiza. Lakini kwa wale ambao watataka kwenda spidi kurudi kwenye asili yao waliokuwa nayo pale mwanzo, itabidi wajiongeze. Moja kwa moja tusome katika kitabu cha Danieli. Tusome katika kitabu cha Danieli hapa ile sura ya 9, Danieli 9 kuanzia mstari wa kwanza ili tuweze kupata maana nzuri. Anasema kwamba katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana Asuero wa uzao wa Wamedi aliyetawazwa kuwa mfalme juu ya milki ya Wakaldayo, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kuitimiza ukiwa Yerusalemu, yani miaka 70. Nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Danieli hapa ameamua kujiongeza kwa sababu ni kweli Mungu hajaagiza tufunge, lakini kwa sababu kiu ya Danieli ilikuwa ni kutaka neno la Mungu litimie kwenye maisha yake, ilimlazimu kuanza kufunga. Kufunga nadhani ili tuweze kupata maana nzuri zaidi. Kwa nini tunafunga? Kwa nini tunafunga? Kwa nini tunafunga wakati si lazima na haijaagizwa popote kwamba fungeni? Imeagizwa tuombe, lakini haijaagizwa kwamba fungeni. Katika Isaya hapa, nisome katika Isaya 58, Isaya 58. Kwa nini tunafunga? Jibu rahisi ni kwamba tunafunga ili tujifungue vifungo tulivyokuwa tumefunga. Tunafunga ili tufungue vifungo tulivyokuwa tumefungwa na shetani baada ya kukosea. Baada ya kukosea kuna vifungo, kuna mawazo machafu yaliingia. Baada ya kukosea kuna hisia mbaya ziliingia. Baada ya kukosea kuna magonjwa yalianza kututesa, sasa yalianza kuingia na kutoka. Baada ya kukosea hali nyingi mbaya zilianza kutukumba. Sasa tunaanza kufunga ili kujifungua. Katika Isaya 58 kuanzia mstari wa pili. Isaya 58 mstari wa pili anasema kwamba lakini wanitafuta kila siku, hupenda kujua njia zangu, kama vile taifa lililotenda haki. Anasema wasioacha sheria ya Mungu wao, Hutaka kwangu amri za haki, hufurahi kumkaribia Mungu.
Husema, mbona tumefunga lakini huoni? Mbona tumejitabisha nafsi zetu lakini huangalii? Mungu anasema, fahamuni, fahamuni, siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa zenu wenyewe na kuwalemea wote watendao kazi kwenu. Tazama, ninyi mnafunga mpate kushindana na kugombana na kupigana kwa ngumi ya uovu. Hamfungi siku hii ya leo hata kuisikizisha sauti yenu juu, hata kuisikizisha sauti yenu juu. Anasema kwamba, je, kufunga namna hii ni swaumu niliyoichagua mimi? Je, anasema, je, ni siku ya mtu kujitabisha nafsi yake? Ni kuinama kichwa kama unyasi na kutanda nguo za magunia na majivu chini yake? Je, utasema ni siku ya kufunga na ya kukubaliwa na Bwana? Anajaribu kuongelea kwamba anasema kufunga, mlitakiwa kufunga ili mjifungue vifungo vya uovu, sio tu mfunge ili kujitesa, mkijua Mungu anatazama kule kujitesa. Mungu atazami kujitesa nakojitesa, lakini Mungu anautazama ule moyo ambao kwamba unaamua kuingia kwenye mtambo wa kufunga ili uhakikishe unajifungua baadhi ya vifungo ambavyo bila kufunga haiwezekani kufunguka. Kwa hiyo mtu wa Mungu, tunafunga ili tutulize akili zetu. Akili zetu zikitulia, tutaweza kutenda sawa sawa. Kwa sababu asilimia kubwa ukiwa unakula chakula muda wote, unakuta akili haitulii, mwili mara unakuta mwili mzito, unakuta yani ni mtu ambaye unawaza tu vitu vya ovyo ovyo, hauwazi hata vitu vya maana. Lakini ukifunga unaipa nafasi akili kuwaza mambo ya maana. Ndio maana mtu anayefunga ni tofauti kabisa na mtu asiyefunga. Mtu asiyefunga anakuwa na maneno mengi, alafu pia anakuwa na vimakosa makosa vingi. Lakini mtu anayefunga sana anakuwa ni mtu kwanza mtulivu, mpole, msikilizaji, na labda kama akikosa elimu tu ya neno la Mungu, ndio huyo unajikuta anafunga sana lakini anaibukia kwenye kiburi. Lakini kwa mtu tu kabisa ambaye ameangukia mahali ambapo inahubiriwa injili ya kweli, inahubiriwa injili ya kweli na zinafanyika ibada kabisa zile za kweli, huyo mtu akiwa anafunga basi atakuja kuibukia kuwa mtu mwema sana, kwa sababu tunafunga ili kutuliza ufahamu. Ufahamu ukitulia, tutajua tupasao kutenda. Ufahamu ukitulia, tutajua tupasao kunena. Ufahamu ukitulia, tutajua tupasao kuwaza. Kwa sababu kufunga, yani kinachosababisha tukosee kirahisi ni kula kula hovyo. Kinachosababisha tusifanye vitu vya maana maishani mwetu ni kula kula hovyo. Lakini ukizuia mlango wa kula, basi umeipa akili nafasi kuwaza vitu vingine vya maana. Kwa hiyo tunafunga ili kutuliza ufahamu. Tunafunga ili kutuliza ufahamu, au kwa lugha nyingine aliyotumia Isaya hapa, tunafunga ili kusikizisha sauti zetu juu. Anasema hatufungi tu ili kuteseka na kuanza kuwatambishia wasiofunga, bali tunafunga ili kutuliza akili ziweze kujua Mungu anataka tufanye nini na tuweze kufanya kwa wakati sahihi na mahali sahihi. Kwa hiyo mtu wa Mungu, kufunga ni mateso sana, lakini mtu anayefunga ni moja mtu ambaye kama atafunga tu kwa usahihi, moja mtu ambaye hata akiumwa hutoka mapema sana kwenye hicho kifungo cha ugonjwa. Kufunga. Ukiweza kuvumilia mtambo wa kufunga, basi ujue hakuna ugonjwa ambao utakutetemesha. Kufunga kunamtengeneza mtu anakuwa jasiri. Ndio maana wafungaji wanajiamini sana. Wafungaji wanajiamini sana kwa sababu kule kufunga ndio kazi kuliko kitu kingine chochote. Heri kupige homa ya namna yoyote, sio kufunga. Kufunga ni kugumu kuliko chochote. Ndio maana mfungaji tu kabisa, hata akipitia kwenye homa huwa hatetemekagi. Hatetemekagi na haonagi kwamba ni jambo la ajabu, kwa sababu kufunga ni zaidi ya ugonjwa. Mtambo wa kufunga tu kabisa, ukienda siku nyingi unakuta unajisikia hali mbaya kuliko mgonjwa wa aina yoyote. Kwa hiyo mtu wa Mungu, kufunga kuna faida nyingi sana, kuna faida nyingi sana ambazo mtu anayefunga sana huibukia kwenye faida hizo. Huwa na uwezo mkubwa wa kutenda, kunena na kuishi asivyoweza kuishi mtu mwingine wa aina yoyote. Nikutakie neema nyingi ya Kristo Yesu ibaki pamoja nawe. Tunafunga ili kujifungua vifungo vya uovu. Amen.